Kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa TMT Official TV, inakuwa ni kawaida yako kukuletea matukio mapya ambao huwa tunakujia nayo kwa kila siku, lakini kwa siku ya leo pia kama unavyoendelea kutizama hapa, tuko kwenye Centre Hospitalier Mshimbaki katika mji wetu wa Baraka. Kwa siku ya leo ningehitaji uweze kufahamu hali halisi ambao wagonjwa wa hapa wanaendelea kupitia, changamoto zipi ambazo wanakumbana nazo au matatizo yapi ambao wanayapitia kwenye hospital hii. Lakini nikukumbushe kwamba nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, mimi ni Anton Malashi mbele ya kamera. Lakini kwa kuendelea na kipindi chetu, ukitaka kuelewa mengi na kukaribisha, fuata kipindi chetu mwanzo mpaka mwisho uweze kuelewa vya kutosha. Karibu. Kiongozi, jambo.
Jambo baba.
Ungeweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Mkiungu Mongelwa Sexton. Natumika kama mtaalamu wa maabara kwenye hospitali ya Mshimbaki au technicien de labo ku centre hospitalier Mshimbaki.
Asante sana, tunafurahi kwa kukubali mwaliko wetu kwanza.
Asante pia.
Sisi tunakuwa pia TV za nyumbani ambayo inaitwa TMT Official TV. Na tuliona kwa siku ya leo tuweze kutembelea hospitali ya Mshimbaki tujue namna gani matunzo yanaendelea kwa wagonjwa. Kwa kuanza kabisa ningependa kwanza uweze kuwasalimu watazamaji wetu.
Ndugu watazamaji wa radio television yetu, tunawasalimu na tunawapenda sana. Pia tumeshukuru kwa kuona watangazaji wamefika hapa na kuendelea kujua hali halisi ambayo watu wanapitia na changamoto kwenye hospitali yetu. Asante, tunawashukuru sana.
Ndio, kwa kuanza hivi tulipenda uweze kufafanua kidogo kwa ajili ya matunzo namna yanavyoendelea kwenye hospitali yetu ya Mshimbaki hapa Baraka.
Kwa jinsi matunzo yanaendelea hapa kwenye hospitali ya Mshimbaki ni kwamba tunajitahidi kutumika kadiri na uwezo wetu. Tatizo ni kwamba tunategemea ile ambayo tunaita source locale. Yaani kama wagonjwa wa kulipa chochote, yani vile hakuna chochote tunaweza tukafanya. Hatuna msaada wowote, na utakuja kuta baadhi ya wafanyakazi karibia wote hawana mshahara kwenye serikali au hawapate msaada wowote kwenye shirika zingine za maendeleo, na hiyo mara inatuletea tatizo kama kuko wagonjwa ambao hawajalipa, hata kama tumewalaza hapa kupata dawa za wengine ambao wanaweza wakakuja kuingia baadaye, iko inakuwa tatizo.
Na huku ukiangalia watajiuliza kwamba hiyo hospitali inakuwa ipo chini ya uongozi wa serikali au je?
Ndiyo, tunaweza tukasema iko chini ya uongozi wa serikali, ila pia serikali wanatumika pamoja na kanisa la Kimethodisti huru nchini Kongo. Ndiyo.
Sasa kwa wale waganga ambao hawana mshahara huwa mnakuwa mna washerehe namna gani pia?
Kwa waganga ambao hawana mshahara ndo wengi, baadhi karibia pasenti 90 hivi hawana mshahara, na hiyo ndo changamoto kubwa. Wanategemea tu yale madogo ambayo waganga wagonjwa wanakwenda kulipa, ndo nao wanapata sabuni yao mwisho wa mwezi.
Upande pia wa vitendea kazi inakuwaje? Unasema kwamba vitendea kazi vinakuwa ni vidogo, mnakuwa mnajikomporte namna gani pia kwa ajili ya kuweza kuwatunza wagonjwa wenu vizuri?
Ndio, kwa kuwatunza tunajaribu kutumika kulingana na uwezo, nguvu na uwezo tulio nao. Lakini ile kusema kwamba kama kuna mambo makubwa makubwa ambayo tunatakiwa kuchunguza zaidi, hiyo uwaga tunatuma wagonjwa waende sehemu nyingine, kwa sababu kwetu sisi furaha ni kuona mgonjwa amekuja na ametoka amepona, na kama wakati tutakuta kwamba hatuna ule uwezo wa kumsaidia sana, uwaga tunamtuma sehemu nyingine ili aendelee kupata matibabu zaidi.
Upande wa malipo kwa wagonjwa inakuwaje pia?
Hilo ndo changamoto kubwa, kwa sababu ukiangalia vizuri sio hapa tu ila Kongo watu umaskini ndo wimbo karibia fasi zote. Na hivyo kuna watu wanakuja, anaweza kuwa iko na mnamlomba 10,000 lakini unakuja lia niko 5,000 6,000, unakuta pale kwa mlikuwa mnafikiria kabisa watu hawafike. Na kuna baadhi ya wale ambao wanafika kutoroka. Hakuna pesa nyingi ambao wanaombwa, lakini kulingana na umaskini watu wanashindwa kulipa matunzo na wanatoroka wanaenda.
Kwa wale wanaotoroka mnakuwa na azimio gani ambazo mnachukua kwa ajili yao?
Kwa wale ambao wanatoroka waga tunauliza nafasi, anwani yake, tunaweza kukamtembelee, lakini sisi sio polisi, Tuwezi kwenda kufunga mtu, tunamwambia moja mbili, yale ambayo umefanya sio vizuri zaidi. Kuna wale ambao wanasikia na wanakuja wanaleta hata sehemu, na wengine wanapotezea wanaenda tu hivyo.
Na labda ukiangalia kwa upande wa vitendea kazi, ungekuwa na ujumbe gani kwa watu ambao wanatutazama kwa muda huu?
Kwa watu ambao wanatazama kwa muda huu ni kwamba wale ambao wanaweza kuwa na moyo mwema, waje wenyewe wajionee na washuhudie kile ambacho kinapitia. Na zaidi kama gisi mumeangalia hospitali yetu hatuna ile tunaita upango. Hatuna lupango, na hiyo inasababisha hata watu wa moyo mbaya wanafika wanaiba hata watu usiku. Kuna safari kadha wa kadha ambazo watu wenye kushikilia silaha wamekwisha fika hapa na kuibia watu, kuibia wagonjwa, hata wafanyakazi pia wanawaibia usiku wanaenda, kwa sababu hospitali yetu haina lupango.
Mzee jambo.
Ndio jambo.
Pole kwanza kwa magonjwa.
Ndio tushapoa.
Labda ungeweza kujitambulisha.
Mimi kwa majina naitwa Maelo Wilonja Elisha.
Unakuwa ni mkaaji wa wapi?
Mimi ni mkaaji wa Fizi, kwenye kijiji cha Lukongo pale njo nyumbani, lakini kwa sasa naishi hapa Baraka kwa muda huu wa matatizo ya magonjwa.
Na tumekuona hapa kwenye hospitali ya Mshimbaki, nini kinakusumbua zaidi?
Mimi nina masumbufu kabisa ndani ya tumbo. Kwanza rate inanisumbua, pamoja na maini iko matatizo. Na hapa hivi nasikia tu mwili kuregea na kuchoka sana.
Ukiangalia siku hizi mbili tatu ambazo uko hapa, matunzo yanakuwa yanaendelea namna gani?
Tunashukuru kwa sababu gisi tulikuja mwali ambayo hairidhishi kabisa, lakini baada ya kupewa madawa na vingine naona kafadhali kadogo, japokuwa sijapona.
Labda kwa upande wa vyakula hapo wanakuwa wakikwambia unakula vyakula fulani juu ya magonjwa yako?
Ndio, kuna uwezekano wa kupata vyakula fulani fulani kama vile maziwa, inahitaji kama vile soja, yani vyakula vya vitamini kwa ajili ya kusaidia matatizo ya magonjwa yenyewe. Tena ile vyakula vya nguvu nguvu havitakiwi zaidi kwa sababu ya matatizo ya tumbo.
Labda kwa kumalizia malizia hivyo, ulikuwa na ujumbe gani kwa wagonjwa ambao hawajajua hospitali ya Mshimbaki?
Tunawasihi tu, ni hospitali mzuri, ina taratibu mzuri, inajengwa vizuri, kuna vitanda vizuri na wanatushughulikia tu vizuri.
Na labda kwa upande wa waganga hakuna ile hali ya kama dharau fulani hivi wakati wa kumpa mtu dawa?
Tangu nifike hapa kabisa sijaona dharau yoyote. Lazima watu waseme ukweli. Sijaona dharau yoyote, bali tu naona tu wanachapa kazi yao kama kawaida.
Ujumbe pia kwa watu wenye kuwa nje?
Ujumbe wa kwa watu wenye kuwa nje, naweza nikawasihi tu wakipata matatizo wasichoke, wakuje kwenye hospitali ya Mshimbaki. Kuna matunzo tu mazuri. Ingawa hakuwezi kosa mapungufu fulani, lakini kuna waganga wazuri na wanatunza vizuri.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.
Mama jambo.
Jambo hapa.
Ungeweza kujitambulisha?
Mimi kwa majina naitwa Zaina Sadiki.
Unatokea wapi?
Natokea hapa Monge Monge ndiko naishi.
Tumekuona hapa kwenye hospitali ya Mshimbaki, labda kuna nini kinaendelea kati yako?
Hapa nimefika hapa juu ya matatizo ya magonjwa. Magonjwa yananisumbua sana. Nimefanya muda wa juma hapo chini Mshimbaki ku centre de sante. Nimetunzwa hapo lakini haikuwezekana. Ikaonekana wakanitransfere hapa. Pale jana nilikuja hali inaharibika sana, lakini nashukuru kwa sasa nimepata huu muda wa kuongea nanyi.
Na labda matunzo hapa yanaendelea namna gani?
Hapa matunzo waganga wanatupokea vizuri na wanatutunza vizuri, ila upungufu labda wa madawa, lakini waganga wanatupokea vizuri na wanatutunza vizuri na tunaendelea tu kutunzwa vizuri.
Labda kwa upande wa pesa?
Kwa upande wa pesa hapo ndo tuna mapungufu, sababu hapa kwa Njia ya malipo ukiingia hapa ni pesa kabisa.
Na labda kwako ameshawahi kukuomba pesa ngapi hivi?
Kwangu hivi si, bado hawajanipatia faktire, lakini sijui nitalipa ngapi. Lakini kwa sasa sijui kama nitazitoa wapi. Nimeingia tu, hiyo matumaini ya kupata pesa za kulipa sijakuwa nayo, lakini nashukuru sababu nimeshapata kafadhali kidogo.
Ndio, na labda hapo kwenye upande wa pesa, wale watu wenye mioyo miema wanaweza kuwaomba nini juu ya nyinyi wagonjwa wenye kupatikana hapa kwenye hospitali hii?
Tunaweza omba wale watu wa mioyo mwema waangalie gisi ya kutujere sisi wagonjwa ambao tunahangaikia katika mahospitali, kutupashia misaada ya kutugombola mahospitali.
Na labda kwa msaada mnaweza kuhitaji misaada gani na gani?
Misaada ni mingi tu, kwa njia ya madawa, kwa njia ya pesa ya kutugomboa. Ndio sababu hapa kwa hospitali tunakuja haraka na kutunzwa haraka sababu kuko dawa. Pakikosekana dawa ni tatizo kubwa.
Pia
Na kwa sisi wagonjwa vile vile tukishapona ile kupata pesa ya kutoka inakuwa matatizo sana. Hapo ndo kunakuwa probleme kubwa. Tunaweza omba watusaidie, waone gisi ya kutusaidia sisi ambao tunahangaikia katika mahopitali.
Na labda kwa vifaa vya kazi ama vifaa vya matunzo pia vinakuwa vizuri hapa?
Hapa kwa vifaa vya matunzo, hapa wanatunza vizuri, lakini kuna dawa zimoja zimoja wangali wanatuma watu mwende mkanunue kwenye mafarmasi. Ni kufuatana na upungufu wa madawa, na utakuwa labda wewe mgonjwa hauna ile hela ya kwenda uza zile dawa, lakini ni hayo tu mapungufu.
Na kwa upande wako nini kinakusumbua sana?
Mimi kwa upande wangu nimekuja, nimetoka nyumbani, kichwa tu kinanisumbua, kakuja pimiwa hapa eti ni tension inashuka sana. Ndo hivyo, amani siyapata, ijapokuwa napata tu aka kamuda ka kuongea na nyinyi. Kwa muda biko nabadilika, nasikia kizunguzungu na akili kupotea, lakini nashukuru tu sababu mwenyeko kwa hospitali Mungu tu anasaidiaka.
Mama, tunasema tunakushukuru kwa muda wako.
Asante, na mimi nawashukuru pia.
Ndio.
Hilo ombi naweza kuwaomba mtufikishie hilo ombi kwa hao wakubwa wa mioyo mwema, waangalie gisi ya kusaidia sisi wagonjwa pamoja na waganga ambao wanatunza.
Asante.
Asante.
Ndio, asante pia. Mzee Chobalio, muendelea vile ano.
Endelea sawa.
Usotangu itambulisha.
Ine.
Lobe china.
Ene china. Ine Chigamba paa.
Beni
Chigamba paa.
Chiamba baa.
Chikamba paa.
Chikamba paa. Wasakela ole.
Nasakira wakimbizi ule.
Wakimbizi. Ule ano hospitali ya Mshimbaki iya usumbua zaidi.
Ine. Nalumona ena bulwachi ndani umsolo hivi nalo ubopere.
Ushina suku chingano bino.
Ini karibu mwachi bino.
Muli karibu mwechi. Na labda yuso matunzo maendelea bila ano.
Tunzo maendelea sawa.
Matunzo maendelea sawa kidogo. Madawa ya mange mamuba afadhali.
Madawa ya afadhali.
Uhusiana na matunzo tamumu lepeshwa franga lobelo lobelo mabino.
Mbele ibu.
Mbele ibu wa kwanza isha ile panyuma.
Japokuwa franga chiwe franga lakini tumutangu wetu mushukuru.
Ndiyo.
Baadaye faranga.
Na labda usobana ombi beni bale batu bale bole na basobana bezo musaidiano hospitali ya Mshimbaki.
Msaada madawa.
Madawa. Taole vingi bimunao na batu bale bole.
Ya muru madawa. Mpaka ndo muba mara unauza chimo dawa undwachi wakule. Hiyo itu mamoni te tatizo kidogo.
Sasa tushukuru wa ube muda. Okay. Mama jambo, ungeweza kujitambulisha?
Jambo. Mimi kwa jina naitwa Vumilia Kasa. Natoka Mwandiga.
Una.
Mwandiga ya tatu.
Tumekuona hapa kwenye hospitali ya Mshimbaki, unaumwa au ni mtoto ndo anaumwa?
Mimi siumwe, mtoto ndio anaumwa. Nilikuwa pale nyumbani.
Mtoto akagongewa na moto, njo nikakuya hapa ku hospitali ya Mushimbaki.
Na ulivyokuja naye hapa kunakuwa na matibabu mazuri?
Matibabu iko, lakini kunakosa vingine ingine matibabu nakosa hapa.
Na mtoto amegongwa, kwa nini hakumpeleka kwenye hospitali nyingine mpaka hapa Mushimbaki tu?
Niliona nikuye hapa juu kama mko na msaada mtusaidie, juu kunakosa vimoya matibabu yenyewe nakosa hapa.
Na sasa hivi uko na siku ngapi hapa kwenye hospitali ya Mushimbaki?
Juma 2 hivi juu ya kukosa hela za kutoka.
Watu wenye moyo mwema wa kuweza kuwasaidia nyinyi wagonjwa wenye kuwa hapa kwenye hospitali ya Mushimbaki, una lipi la kuambia?
Mimi napenda wakuwe wanatusaidia juu tusikuwe tunalipa.
Yeah.
Juu kulipa inatusumbua sana.
Na kwanza hivi mtoto ulishalipa franga ngapi hapa za Kongo?
Sialipa hata sanfra.
Juu
Nikingaliki naye hapa juu nakosa, sina hela za kutafuta. Siyapata hata franka.
labda waganga wanakuwa wakiwatunza vizuri pia,
Yuko anatunza mzuri.
hakuna ile hali ya kuweza kuwanyanyasa wakati wa matunzo.
Hapana.
Asante, tunakushukuru kwa muda wako.
Ndiyo.
Kaka jambo, unaitwa nani tena vile?
Jambo, mimi naitwa, jina langu ndo naitwa Atungwa.
Atumba.
Atungwa, ndiyo.
Atungwa. Asante sana na pole kwanza kwa magonjwa.
Asante.
Tumekuona hapa kwenye hospitali, hatujui ni hospitali gani.
Ndiyo, niko hapa kwenye hospitali ya Mushimbaki.
Ndio. Na labda kipi kilichoweza kukuleta hapa?
Bo, mimi nimefika hapa kwa ajali. Ajali ndio iliyonileta hapa. Yaani nimefanya ajali na pikipiki, ndio maana nimefika hapa.
Unakuwa ni mwendesha pikipiki ama ulikuwa ni abiria?
Mimi ni mwendesha pikipiki.
Na ilikuwaje mpaka uweze kuumia hivyo?
Bo, ilikuwa dimanche, siku ya Mungu, nilikuwa naelekea Sevele na abiria wawili.
Yeah.
Sasa tukiwa njiani tukafanya ajali, tukagongana moto mbili. Na ndo ikanipelekea mpaka kufika huko.
Na walipokuleta hapa kukukuwa na hospitali zingine ambazo ungepashwa kwenda?
Hapa ndo ilikuwa yani hii ndo ilikuwa hospitali ilikuwa karibu nafasi nilifanyia ajali.
Asante sana. Na sasa hivi una siku ngapi hapa?
Hapa hivi na siku
Asante sana. Labda kwa upande wa matunzo inakuwaje hapa?
mbo hapa tangu nifike kabisa tumetunzwa salama.
Salama kabisa. Hakuna ile hali ya kuweza kulipiza pesa kwa nguvu?
Hapana, ile hali mimi sijaona.
Tangu ufikia hapa hawajakuomba pesa?
Mbo nitaombwa pesa wakati nitapata ile, yani ile wakati ya mimi kutoka humu. Ndo
Yaani inakuwa kama ni kutunza mbele kisha pesa nyuma.
ndio kisha pesa nyuma, ndio.
Unavyofikiria utakuomba ngapi hivi?
Hivi mimi hivi sijajua pesa yenyewe ataniomba, ila watanifasiria kiwango cha pesa chenye nitalipa mimi.
Yeah. Na ukiangalia kiupande wa matunzo kunakuwa na vifaa ambavyo vinakuwa vimeenea juu ya matunzo au je?
Ndiyo, vifaa vipo juu vifaa ndo vinatutia mpaka tuonekane mwa hii hali.
Vifaa.
Ndiyo.
Na sasa hivi unaendeleaje tofauti na mwanzo?
Yani hivi niseme naendelea afadhali, naendelea sawa juu nilivyofika humu nilikuwa tofauti na leo kabisa.
Ya, labda unaweza kuwa kwanza na ujumbe gani kwa wale watu ambao hawajaja kutunzwa hapa kwenye hospitali ya huko Mushimbaki?
Ya mimi naweza wakaribisha tu wafike kwa hospitali yetu ya Mushimbaki juu matunzo ni bora kabisa hapa, yani watu wanatunzwa na kila mtu anajisikia afadhali sana.
Asante, tunakushukuru kaka.
Ndiyo, asante.
Mwisho kabisa wa kipindi chetu kwa siku ya leo, tulipenda uweze kufahamu magumu ambao wanaendelea kuyapitia wagonjwa wenye kupatikana kwenye hospital ya Mushimbaki. Huku nikikujuza kwamba wakiwa na msaada wowote ule ambao ungeweza kuwasaidia wagonjwa wenye kupatikana hapa, basi karibia na wataweza kukupokea na mikono miwili. Natumai kwamba umekwenda kuona vile wagonjwa wameishiwa miili, huku ikiwa ni dawa ndogo ambazo zipo, lakini pia matumizi ni madogo ambao ya dawa yapo na matumizi pia ya vifaa vipo vingi kwenye hospital hii. Ukiwa na msaada wako inakukaribisha. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment kazi zetu. Nyuma ya kamera ni wake Wilson, mimi nite Anton Malashi. Chao na kwa wakati mwingine.